Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, ni kukaribisha sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu, na siku hii ya leo nimekuletea historia ya mwanadada mwanamuziki wa nyimbo za Kihaya. Huyu ni Saida Karoli. Saida Karoli amezaliwa mkoani Kagera tarehe 4 Aprili mwaka 1976. Ni mwanamuziki wa nyimbo za asili ya Kihaya hapa nchini Tanzania. Saida alipata elimu ya msingi mwisho darasa la 5 tu, ambapo ilibidi aache shule kutokana na kukosa msaada kutoka kwa baba yake ambaye alikuwa haitizami sana elimu ya mtoto wake, hivyo hakuweza kuendelezwa. Saida alikulia katika kijiji cha Rongwe mkoani Kagera, na kutokana na mila za ukoo wake, wasichana walikuwa hawaruhusiwi kushiriki katika shughuli za kimuziki. Alipokuwa mdogo sana, mama yake alifariki dunia, hali iliyopelekea Saida kushikilia nafasi ya mama yake kwa kuwalea baadhi ya ndugu zake. Saida Karoli, mwenye historia ya kuuliwa wazazi na ndugu zake wengi mkoani Kagera kwa uvamizi, aliishi kwa shida kubwa sana na kusababisha kutokwenda shule kabisa mpaka alipokuwa mwanamuziki. Saida alibahatika kupata mtoto wake wa kwanza akiwa na umri wa miaka 13. Baadaye mumewe alifariki kwa kutumbukia kisima cha nyumbani kwake akiwa anasafisha, na hapo maisha yake yakawa magumu maradufu. Saida alionekana kuhuzunishwa na kifo cha mumewe, kwani alikiri kuwa yeye ndiye aliyekuwa kioo na mwanga katika maisha ya kisasa kwa kumfundisha vitu vingi ambavyo alikuwa havijui. Saida anaamini kwamba hali hiyo ya kutosoma na kuandika ndio ilimpelekea yeye kuishi vibaya, hasa wakati alipokuwa katika harakati za muziki, kwani ilikuwa hawezi hata kujaza mikataba kwa kuwa hajui kusoma wala kuandika. Hata hivyo, hali hiyo kwa sasa ameiondoa kwa kiasi kikubwa kwa kuamua kutafuta mwalimu wake binafsi na kufundishwa kusoma na kuandika akiwa nyumbani. Kukua kwake kimuziki, kipaji cha usanii wa muziki kwa Saida kilijitokeza ghafla baada ya kujikuta akichukuliwa na kudhaminiwa na AFM Production Limited waliokuwa mkoani Kagera wakitafuta wasanii wenye vipaji kwa ajili ya kuwaendeleza. AFM ilimchukua Karoli wiki 3 tu baada ya kurekodi nyimbo yake ya kwanza iliyotoka na kuishitua Dar es Salaam nzima pamoja na nchi za jirani za Afrika Mashariki. Albamu yake ya kwanza ilizinduliwa tarehe 2 Septemba mwaka 2001. Albamu hiyo ilipata mafanikio makubwa na kupata umaarufu mkubwa sana kwa kuwa albamu yake ilikuwa na vionjo vingi vya kabila la Kihaya. Albamu hiyo ilijulikana kama Maria Salome, japokuwa mashabiki wake waliibatiza jina la Chambua kama Karanga kutokana na maneno aliyokuwa anaimba katika nyimbo ya Maria Salome, nyimbo iliyobeba jina la albamu. Albamu hiyo ilifuatiwa na ziara kubwa zilizokuwa anazifanya katika nchi jirani kama vile Burundi, Rwanda, Uganda na Kenya, ambapo alipata mafanikio makubwa na Saida kujikuta akibatizwa na kupewa jina la Malkia wa nyimbo za asili. Mara tu Saida kutoa albamu yake wimbo wa Maria Salome upande chati katika 10 bora za maredio kadhaa na kadhaa nchini Tanzania na kufikia namba 1 ikishirikiana nafasi hiyo kwa wiki 6 mfululizo. Nyimbo zingine zilizotamba katika albamu hiyo ni pamoja na Kaisaki na Ndombolo. Baada ya miezi mitatu tu tangu kutoa albamu hiyo, Karoli alipata mwiko wa kuimba Uganda akialikwa na Kabaka wa Buganda katika sherehe ya kiutamaduni kama mmojawapo wa wanamuziki aliyefahamika Afrika na kujulikana sana nchini Uganda, na pia kumfanya kuwa mwanamuziki wa kwanza katika sherehe ile nchini Uganda. Kujulikana kwake kwa kasi nchini Uganda kulisababishwa na matumizi ya lugha ya Kihaya, lugha inayofanana zaidi na lugha ya Kiganda inayotumika kwa Waganda wengi. Sauti nyororo na ya kuvutia na vionjo kibao vya kuvutia vya jadi katika nyimbo zake. Mnamo mwezi Juni mwaka 2003, Saida akatoa albamu nyingine nzuri iliyojulikana kwa jina la Mapenzi Kizunguzungu na kuweza kuteka soko la muziki tena kwa mara ya pili kutokana na vionjo kama vya awali vya kijadi. Hata hivyo, Saida Karoli alitoa shukrani zake za dhati kwa mkurugenzi mkuu wa FM Production Limited Bwana Feliciano Muta kwa kuona kipaji chake na kumpandisha chati kama mmoja wa wanamuziki maarufu nchini Tanzania. Kutokana na uwezo alionao na kipaji katika masuala ya muziki, ni rahisi kugundua kuwa mwanamuziki huyo ana kiwango cha kuweza kupata mashabiki wa muziki wake mbali na Tanzania na Afrika Mashariki tu, bali hata nje ya Afrika. Nyimbo zake maarufu ni kama Maria Salome, Kaisaki, Ndombolo, Mimi Nakupenda. Mnamo tarehe 18 Septemba 2016, mwimbaji maarufu wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliutoa upya wimbo wa Maria Salome kwa jina la Salome, ambapo ndani yake amebadili kidogo na kuufanya kuwa wa kizazi kipya. Kutokana na hali ngumu aliyoipitia Saida Karoli, mara kadhaa alidiriki kutaka kujiua kwa kujinyonga, kunywa sumu na vidonge, ila Mungu alimuokoa kwa watu kumfuma kabla ya kutekeleza matukio hayo. Sababu za kufanya hivyo kubwa zilikuwa ni kupoteza dola katika sanaa na maisha kwa ujumla, asiyejua nini cha kufanya, hasa kwa pigo la kufiwa na mumewe. Saida Karoli ambaye ni mama mwenye watoto watano na kila mmoja akiwa na baba yake mwenye makazi yake huko mkoani Mwanza, amekusudia kurudi katika fani ya muziki kwa kishindo, kwani roho ya kukata tamaa imeshaondoka. Sauti ya msanii huyu bado iko vile vile kama ya kusuka, na ilishangaza sana kwa kipaji cha ajabu alichokuwa nacho dada huyu kwa kuweza kukiri na kuimba nyimbo ndefu zenye maneno ya Kiswahili na Kihaya licha ya kutojua kusoma wala kuandika kipindi cha mwanzo. Na hiyo ndio historia ya mwanamuziki nguli wa ngoma za asili Saida Karoli. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.